Pale, achukue hiyo mic. Najua aingie na Biblia yake hapo. Hebu mkaribisheni, yuko wapi? Ingia hapo. Mpe kiti. Patie kiti. Hebu mkaribishe dada yetu, mpe mic. Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Patience.
Unaitwa Patience. Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Ubarikiwe. Najua Wakatoliki na Waislamu ni wako karibu karibu sana kwa urafiki, hawanaga mambo mengi. Haya, nini kimekuleta dada yangu kwenye hicho kiti hapo? Unataka kusilimu ama unataka kutuuliza ama unataka kutufundisha?
Sitaki kusilimu, mimi nataka tusome hii Wafilipi. Hii mmesema 2:4. Ndio nataka tusome.
Isome wewe mwenyewe.
Kila mtu asiangulie,
Soma vizuri. Sio.
kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia dunia pia ndani ya Kristo Yesu,
Ambayo pia ndani pia ndani ambaye
ambaye yeye mwanzo
alikuwa yuna namna
alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona
kuwa sawa na Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kuwa kitu kushikamana.
kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali
Hana utukufu, bali alijifanya
alifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
akatwaa akawa mwanadamu. Haya, tuambie sasa dadangu, umetusomea andiko. Haya, ndio nini sasa?
Ndugu John, naomba hapo nisaidie.
Ngoja kidogo dada yangu, hakuna mtu anakusaidia wewe, uko na Biblia. Ngoja kidogo dada,
Wacha nisaidie, maanake sote ni Wakristo. Hata nyinyi niliona mlikuwa wawili mkiwa mnasaidiana.
ngoja kidogo dada yangu, mimi hakunisaidia huyu, nilimpisha.
Mimi sijui kupreach.
Subiri kidogo, ngoja kidogo, hebu sikiza, hebu sikiza.
Huyu ndo anajua.
Yule hakuna kitu anajua, yeye mwenyewe ishamshinda swali, kashinda kujibu.
Hajashindwa.
Dada yangu kashinda kujibu dini ya Yesu ni gani yule pale. Mimi nilimpisha mwalimu mwenzangu, si kwamba nilishindwa, nilimpisha huyu. Wakati niliposhika maiki nilipomwambia aje hapa alikataa kuja huyu, lakini alifikiria mwalimu aliyekuja hapa ni saizi yake, kumbe alikuwa anakanyaga moto, alikuwa anakanyaga waya ya stima, hakuwa anajua. Sasa dada yangu iko hivi, umetoa andiko wa Filipi 2:5 inasema ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kuwa ni kitu kushikamana nacho, alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mwanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu. Maana hiyo aya ndio nini? Unamaanisha Yesu ni Mungu kwa mujibu wa hiyo andiko? Kwa vile umefundisha kanisani ndio umefundisha Yesu ni Mungu kwa mujibu wa hiyo aya?
Kulingana na kazi yake ambayo anatenda.
Ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo kuna Yesu ambaye anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Hebu fungua Biblia yako hiyo hiyo uliyokuwa nayo mezani, maana hiyo ndio unaamini. Yohana sura ya 8 mstari wa 40, fungua Biblia hiyo isome. Leo tunasoma Biblia yako. Alafu dada yangu ninakupenda sana, ninasema hivi, kesho Mungu akipenda uje na Biblia yako, utaitumia Biblia yako kuisoma hiyo, sawa eh?
Yeah.
Unajua labda Wakristo wanaweza wakaiamini hiyo, ile tulionayo Waislamu wanasema ni yetu ya msikitini.
Ni
Sasa tunashangaa tangu lini Waislamu tukaandika Biblia.
Yohana ngapi?
8:40. Sio ufunuo dada yangu, Yohana Yesu mwenyewe tunamuuliza, sio mtu mwingine. Hiyo Wafilipi ni maneno ya Paulo. Sasa sikiza Yesu mwenyewe anasema, dada yangu mzuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana ni?
Yeye ni mzuri katika Kasigau nzima, ni dada aliyejitoa muhanga mbele ya Waislamu, anakuja kumtetea Bwana Yesu. Wanaume wote Kasigau wamekimbia meza. Hebu dada yangu soma hilo andiko. Nana Yusufu mfungulie hapo alafu asome mwenyewe. Unajua hata Wakristo Biblia wanashindwa kuifungua, hawajui Yohana iko wapi. Lakini mwanzo alipokuwa amepata hiyo Wafilipi akaifungua. Alafu mzee wangu tulisafiri pamoja na wewe, nataka nikusalimie. Hebu njoo kidogo. Huyu mzee mwenye suti huyu, huyu mzee njoo hapa. Wewe jana tulisafiri pamoja juzi, lakini leo nashangaa umekuwa, hebu njoo kidogo bwana. How are you my brother? Yes, I'm called Shaban, and you? Kinte. You are a Christian or a Muslim? Christian. Okay.
Haya, nimepata.
Which church do you go to? Hebu msalimie yule mwenye kofia pale. Alafu nakuhitaji hapa kesho mzee wangu. Hebu soma andiko dada yangu pale. Yusufu mkaribishe, mpe kiti.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye.
Soma vizuri dada yangu, umesoma vibaya.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Si sawa?
Endelea.
Mtu ambaye ndio hiyo mtu ambaye nimemwambia.
Sio nimemwambia.
Nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia
kwa Mungu. Hebu niliyoisikia kwa Mungu.
Kwa Mungu Ibrahim.
Subiri sasa. Subiri. Kwa Mungu wa Ibrahim. Anayesema mnatafuta kuniua mimi mtu ni nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ambao wale watu wanataka kumuua nani?
Yes.
Ambaye
Alifanyaje?
Yesu anasema mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hebu rudia tena, soma tena Biblia yako hiyo, hiyo si yetu hiyo. Isome tena tusikie kama imeandikwa mwana wa Mungu hapo. Mtaziona Biblia zote za nyumbani ni mpya akasema.
Hapo. Lakini nianze hapo hapo.
40 tu nataka.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia
Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sawa.
Umesoma shule dada?
Kuna kitu hapo.
Full stop, sawa? Maana yake ufanye nini?
Nisimame.
Alafu uanze paragraph nyingine, sawa? Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani? Mimi nani?
Si mtu.
Aliyebu Yesu kasema yeye ni nani?
Yesu.
Amesema yeye ni nani?
Si ni mtu. Mungu.
Amesema Mpe.
Mtu. Ni Mungu hii.
Mpe.
Umeiona eh?
Imeandikwaje?
Mtu.
Huyo mtu ni nani hapo?
Lakini sasa
Huyo mtu ni nani dada yangu?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Patience. Haya, Biblia nyingine inakataliwa ya Patience. Patience anakataa Biblia ya kwake, ametoka nayo nyumbani, amekuja nayo kwa Waislamu.
Hajataja ni mtu gani, amesema mtu ambaye alimwambia.
Anasema mnatafuta kuniua mimi, I am a man. A man. Kwa hivyo I am, who is man there?
Si ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Si ni mtu.
Takbir. Ndio maana yake dada yangu.
Yesu ni mtu.
Dada, unaamini Biblia yako wewe?
Naiamini.
Ikisema kitu utaamini?
Naiamini kabisa.
Hebu fungua kitabu cha Yohana 17:3 nione kama kweli unaamini wewe. Wewe mzee wangu mwenye pikipiki, kesho ninakutaka hapa jioni inshallah Mungu akipenda. Kabisa. Panga panga mambo yako leo jioni tuonane. Mimi nashangaa Wakristo wakasema, niliwaambia Uislamu ndio salvation ya wanadamu wote.
Some sio?
Na kama kuna mtu yeyote ana imani anasema ya kwamba eti Ukristo unafanya miujiza, waleteni mapasta wenu hapa Kasigau, Waislamu tuko hapa.
Alafu kesho tutaroka.
Waislamu waombe, mapasta waombe, ule mlima ule pale utoke upeleke huko kijiji cha pili. Kama kweli wachungaji mnasema kweli kama kweli wachungaji kweli Ukristo dini ya Mungu, kati ya Waislamu na Wakristo nani watatoa ule mlima wauhamishe pale katika jina la Mungu wa kweli? Mwaleteni mapasta wenu tunawataka hapa. Soma andiko hapa.
Anasema nikusomee kidogo kidogo.
Nadanganya watu hapa Kasigau.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee.
Ndio. Mpe kwanza maiki. Hii maneno nani anasema?
Si ni Yesu.
Anasema uzima wa milele ndio huu, sawa? Wakujue wewe, wewe ni plural singular.
Tumjue sisi binadamu.
Sawa, ni wingi ama uchache? Wewe wingi ama moja?
Mimi.
Moja, eh? Anasema Bwana Yesu wakujue wewe Mungu wa nini?
Wa kweli na uzima.
Tena wa Rudia tena andiko, sikia vizuri dada yangu, sijui dada yangu Patience, hiyo ni Biblia yako, si yetu kabisa.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio. Yesu anasema Mungu ni wa nini?
Wa pekee.
Pekee, kuna mwingine?
Hakuna.
Kwa hiyo baada ya Mungu hakuna nani? Kwa hivyo Yesu si nani? Maliza andiko, sema Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu ni mtumishi wa Mungu.
Ehe! Malizia kabisa sasa. Hiyo ndio maneno.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki.
Yesu mtumwa wa Mungu.
Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sio nani? Yesu ni mtume wa nani, dada yangu Patience?
Mtumwa wa Mungu.
Sio nani?
Sio Mungu.
Takbir. Basi dada yangu Patience, sio ndio Uislamu, kwa sababu hata Waislamu tuna